Mtazamaji wa Rick Media, mimi ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera yuko Juma Koba, na hii ni exclusive interview na Sawema Martin, afisa habari wa kikosi cha Pamba Jiji ambayo imepanda ligi kuu ya NBC msimu 2024 2025. Ataenda kutuambia tutegemee nini kikubwa hasa kutoka kwa NBC. Tunaona siku hizi mpira umekuwa ni mkubwa kweli kweli, sajili zimekuwa ni kubwa, wao kweli wataweza huu mziki wa NBC? Ndugu yangu, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Salama kwema?
Kwema kabisa.
Mimi nianze kukukaribisha kwanza, karibu ligi kuu.
Asante sana, tushakaribia.
Tuanze hapa, tutegemee nini kwa Pamba, sisi watu ambao tupo kwenye mpira?
Kimsingi Tanzania nzima na watu wa kanda ya Ziwa wajue kabisa Pamba ilivyopanda ligi kuu haijapanda kizembe. Tumepanda kuwa team serious, tutatengeneza timu ambayo italeta ushindani na itawapa furaha na raha wana kanda ya Ziwa kwa ujumla baada ya kuikosa hiyo furaha takriban kwa zaidi ya miaka 23 sasa.
Watu wanaamini mpira siku hizi ni gharama, wachezaji wanasajiliwa kwa pesa nyingi, wachezaji wanahitaji wachezaji quality players, na tumeona vilabu vya Simba, Yanga, sasa hivi mpaka Coastal Union unaona wachezaji wa kimataifa na ambao wamekuwa wakifanya bora hapa Tanzania. Wanachojiuliza watu, Pamba kweli wataweza kucheza hii biti ya ligi kuu?
Kwa mapenzi na kiu waliokuwa nayo watu wa kanda ya Ziwa kwa muda mrefu, hela za usajili hazitakuwa ni shida. Kwa sasa paka sasa halmashauri ya jiji la Mwanza imeshatenga kwenye budget zaidi ya shilingi milioni 600 za usajili, achana zile za wadhamini. Na hapo bado tuko kwenye mikakati ya kutafuta wadhamini na nini. Na ukizingatia brandi ya Pamba ni brandi kubwa. Kwa hiyo tunategemea tutakuwa na wadhamini wakubwa na watu watakuja kuwekeza, na tunawaomba na wadhamini sehemu mbalimbali wajitokeze, kwa sababu hii brandi, hii timu ina historia. Kwa hiyo ukija kuitangaza nayo wana fans base kubwa. Kwa hiyo ukitangaza biashara yoyote hautakuwa umepoteza. Wao wakaribia wawekeze Pamba, na Pamba imejipanga kusajili wachezaji wakubwa wenye majina makubwa na watakaoleta ushindani kwenye soka la Tanzania.
Bwana, unatushtua, utasajili wachezaji wenye majina makubwa.
Kabisa.
Kazia hapo kwanza.
Tutasajili wachezaji wenye majina makubwa au wenye uwezo mkubwa. Tuseme tu wenye uwezo mkubwa wa kuonyesha pale uwanjani, na wengi wataonekana kupitia timu ya Pamba Jiji FC. Na kwa uongozi jinsi ulivyo na uongozi ulivyo serious, tayari mambo yameshaanza, lakini mengine yapo chini ya carpet. Siku yakikamilika tutayaleta, wanahabari mtayajua na wananchi wote watayajua na wapenzi wetu watayapata kupitia media mbalimbali, lakini kupitia pia page yetu ya Facebook ya Pamba Jiji FC.
Tutegemee mtaenda kung'ata kwenye vilabu vikubwa vikubwa kuiba wachezaji huko kidogo.
Hiyo lazima, kwa sababu tunataka kilichoko bora na tunashauku kweli, na kwa sababu tumekaa nje ya game zaidi ya miaka 23, lazima tutakuwa serious hapo kwenye hiyo issue.
Bwana. Kwa hiyo mnaenda kufanya kufuru msimu unaokuja.
Yaani ni kufuru zaidi, yani wakae tu mtazamo wa kushangilia yani, na mtazamo wa kupenda hii timu, kwa sababu tunawaletea vitu vizuri, vitu vikubwa.
Watu wanajiuliza mtaweza kweli kusajili haya majina makubwa ambayo mnayasema?
Nimesema Pamba Jiji ni timu ya kanda ya Ziwa. Kwa hiyo na kanda ya Ziwa tuna population kubwa sana na tuna wawekezaji vile vile, na timu ya Pamba ina fans mpaka nje ya kanda ya Ziwa. Ukija hapa Dar es Salaam, yani nimepita Dar es Salaam Kariakoo, nimevaa jezi yangu ya Pamba, wanasema mmerudi ligi kuu baada ya siku nyingi, baada ya siku nyingi mtaweza. Kwa hiyo watu wana shauku.
Bwana.
Kwa hiyo ndio unajua hii ni brand kubwa. Kwa hiyo tunaamini tunaweza, na nimekuambia kwa sasa hivi kabla ya wadhamini tuna zaidi ya milioni 500 tunayo.
Zipo pale.
Zipo. Kabla ya NBC, kabla ya Azam kutupa chochote mshiko, sisi tunao tayari.
Mshiko hiyo.
Tunao tayari wa kwetu.
Hakuna majina makubwa makubwa kidogo mmeshaanza kuyatengeneza tengeneza?
Hapana, hiyo bado.
Au siri?
Hiyo ni siri, na kamati itaundwa na baadaye ikifika tutaiweka vizuri ili tusikoseshe ladha kuelekea kwenye siku. Na msimu huu tutakuwa na Pamba Day.
Bwana.
Na tutawatambulisha wachezaji kama kawaida. Na tutakuwa na wiki ya Pamba, tutatembelea matawi mbalimbali. Kwa hiyo tutatengeneza program kwa ujumla na hiyo broadcast tutaitangaza kwenye media mbalimbali. Fans wetu wakae tu mkao wa kusubiria matukio.
Tumalize sasa hizi cha mwisho kabisa. Kwa hiyo watu wategemee makubwa kutoka kwa Pamba Jiji.
Hakika, na ndio maana unaona mpaka sasa hivi Dar es Salaam hapa ipo timu ya management na wataalamu wamekuja hapa kwa ajili ya kujifunza, na tumekuja kwenye klabu kubwa. Tumekuja Simba, tumeenda Yanga, tutaenda Azam. Kwa picha hiyo tunaonyesha watu wamedhamiria kufanya vitu vikubwa.
Bwana, wanataka kukuacha bwana.
Asante sana.
Siku ya Pamba sisi utanialika na kuja au?
Utakuwepo, usiogope. Karibu sana Mwanza.
Bwana, shukrani sana bwana, kila la heri.
Na sasa hivi ukifika Mwanza ukikosa sato unachomoka na jezi ya Pamba.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.